Kwa zaidi ya mwaka mmoja, sekta ya usafiri wa umma imeathirika na janga la korona. Kutokana na maagizo ya kudhibiti maambukizi, idadi ya abiria katika matatu pamoja na mabasi ilipunguzwa. Baadhi ya wafanyabiashara katika sekta hiyo walilazimika kutafuta shughuli tofauti. Ingawa janga lingaliko, wenye matatu na mabasi wako huru kubeba abiria kama ilivyokuwa kabla ya janga. Katibu katika Wizara ya Uchukuzi Chris Obure ilo ametangaza kuwa magari yatajazwa abiria kama kawaida kuanzia Jumatatu wiki ijayo.
The Minister of Transport will in the coming 3 days, be signing a memorandum of understanding with the operators, which will ensure they comply with the protocols as they resume the full conveyance capacity.
Serikali kuu, Wizara ya Uchukuzi na wadau mbalimbali watasaini mkataba wa maelewano kuhusu udhibiti wa kibinafsi katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Katika kipindi ambacho idadi ya abiria ilipunguzwa kwa kati ya asilimia 30 na 60, wenye matatu wanadai kwamba wamepoteza takriban shilingi bilioni 31, mbali na baadhi ya wahudumu kupoteza ajira. Uamuzi huo ulifuatia mkutano wa Wizara ya Uchukuzi na chama cha wamiliki wa matatu. Makubaliano kati ya pande hizo mbili yatatiwa saini kabla ya tarehe 9 mwezi huu. Hata hivyo, watakaokaidi maagizo ya kudhibiti maambukizi ya korona watanyang'anywa leseni.
The cases of COVID-19 are rising, and the surge is driven by non-compliant and non-enforcement of the commitment measures. In an attempt to strike the balance between maintaining a vibrant transport sector and the duty of care to secure the safety of Kenyans, the ministry and the transport sector stakeholders have agreed on the need to have a self-regulating mechanism to ensure that operators comply with the protocols.
Wanaotegemea matatu kujikimu kimaisha wamefurahia tangazo la serikali.
Hiyo itakuwa ni mzuri sana kwa sababu itatusaidia, maisha yamekuwa magumu sana.
Tutahakikisha tutaweza kudumisha nidhamu katika hiyo sekta na tutaweza kupambana na hili janga la korona vilivyo.
Ni raha kwetu. Kwa sababu ya nini? Maisha yamekuwa magumu.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu Simon Kimutai ameshauri nauli ipunguzwe na serikali ipunguze gharama ya mafuta.
Naye mafuta imeongezeka sana. Sijui kama mnajua bei ya mafuta imeenda kiasi gani. Kwa hivyo tungependa kueleza kwamba nauli tutajaribu tunavyoweza hiyo nauli irudi chini.
Magari yanatakiwa kusafirishwa na kupigwa dawa baada ya kila safari, huku abiria wakipewa vyeuzi vya kusafisha mikono. Huku idadi kamili ya kubeba abiria kwenye magari ya umma iliyokuwa imesitishwa hapo awali kufuatia msambao wa virusi vya korona kote nchini ikitarajiwa kurejea rasmi itimiapo tarehe 9 mwezi huu wa Agosti. Wizara ya Uchukuzi inashikilia kwamba itazidi kuimarisha mikakati ya kupambana na msambao wa virusi vya korona. Faith Anyula, K24, kaunti ya Nairobi.